Anazungumzia watoto wa Mudi. Unajua siku zote unaposema Mudi ni mtu mmoja cha kubanga cha kubanga. Cha kubanga cha kubanga ni mtu ambaye anataka kwenye mafanikio tu, ila kwenye shida na akimbia. Na kutolea mfano kama Yanga. Yanga tulikosa ubingwa misimu minne, lakini uongozi ulisimama titi for tati, hakuna mtu aloteteleka, hakutoka kwenye vyombo vya habari ya kusema Yanga inamfilisi, lakini tulisimama mpaka sasa hivi unaona tunakula la, tunanenepa, tunatoka vitambi tu. Lakini mtoto wa Mudi, Yanga imechukua ubingwa mara tatu tu. Watoto kila siku wanatoka kwenye mitandao kule, timu inamfilisi, katwa bilioni kadhaa, si mambo maneno kibao. Kwa hawa na waona kama watoto wa Mudi. Alafu sasa unaposema watoto wa Mudi, kwanza unazungumzia ile timu ni ndogo, alafu ni timu mbovu. Ninapomaanisha ni timu mbovu, nyenyewe mna uhakika shehe. Kwenye mechi za mwisho, mechi ya kwanza akapigwa na Lali, alivyokwenda kule nako akadufuliwa, alivyorudi hapa tukasema atajirekebisha kwenye kombe la FA. Kadundwa na nani, wakopesha mabeseni waha wale, wakadufuliwa kule. Alivyorudi tukasema narudi kwenye ligi kuu atakuwa imara. Kaenda katoa kashona kijola kule nani kule na wale nani wale EF. Sasa ukija kwenye mechi zangu mimi nne za mwisho zote nimekwenda mjini. Ukija kwenye mechi ambayo tulicheza na nani wale nani wale walotusulumu goli letu la blockbuster 1 Bizeli nani wale nani Mama Meli. Nyewe wenyewe mnasema si Mamelodi, mimi namfananisha na Mama Meli. Mechi ya kwanza sare. Hapa mtoto wa Mudi alidundwa hapa. Alafu tulivyokwenda kule kwa sare, tukaenda kwenye dakika 90, mwisho wa siku wachezaji sasa unajua anapopata goli la Winome afu anakataliwa unamtoa mchezoni. Tukaingia kwenye magoli yale ya maisha ni kombolela Butoa kwa wenzio ndo akatutoa mchezoni. Sasa ukija tena tulivyorudi kwenye FA tulikwenda mkoani Dodoma. Mimi mwenyewe nilikata kilomita kama kadhaa mpaka Dodoma. Mwisho wa siku nikamuomba Dodoma Jiji. Mtoto wa Mudi kule kawongwa na mashujaa kule. Kwa mtoto wa Mudi kwenye michuano hayumo. Kwa sasa ukija sasa tulivyorudi kwenye ligi kuu sasa nimekwenda zangu mkoani Mwanza pale. Nikaenda kumgaragaza nani Singida 3 buyu. Alafu bonge la mimaji mpaka Mzize alikuwa anatembea maji hapo kwenye kiuno, lakini bado Mzize anaswaga hivyo hivyo mpaka nikasema hili pira la leo linaitwa the hardware. Yani the hardware kwa Kiswahili ina maana njia ngumu, lakini ndio njia yenyewe. Lakini tukafanikiwa kupita. Mtoto wa Mudi kajichanganya akaenda Singida kule dhidi ya EF. Pepe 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 sare. Kwa unaona jinsi gani kwamba ndio maana wale nimesema ile timu sasa hivi ni mbovu. Kwanza ile timu sasa hivi inafananisha na pombe ya ngomani. Kila mmoja anajichotea tu. Ah, shehe. Sasa ngoja kwanza. Mechi ya kwanza kadundwa na nani Al Ahly hapa. Mechi ya pili kadufuliwa kule kule kwake. Alivyokwenda Kagera nako nani Kigoma kadufuliwa. Sasa si pombe ya ngomani kila mmoja anajichotea.
Kwa hiyo mnakwenda kutangaza ubingwa mbele ya Simba.
Sasa mtoto wa Mudi siku ya tarehe 20 maumivu unaokwenda kumgea. Kwanza nataka nikamweke kiutimamu yule kocha wao. Maana juzi baada ya kudufuliwa na wale nani wale kutoa sare, ametoa sare. Na mpaka wamemsahau yule kocha, wanakuja kukumbuka wapo stand kocha wamemwacha uwanjani. Kwa yule kocha siku ile kwa haraka haraka rais wa wewe Tanzania alikuwa anafikiria, unakumbuka alivyodufuliwa pale mkoani Morogoro na wale nani akina Mbangula wale. Alikwenda alisafiri alisema anaenda kuongeza kozi ya ukocha. Sasa kwa taarifa nilizozipata nasikia kumbe kule kafeli. Kwa hiyo aliporejeshwa bwana umefeli. Sasa pale kwa anawaza kwanza kule nimefeli, alafu huku tena nakwenda kukutana na tarehe 20 na wananchi wenye hasira kali, kibarua changu kinakuwa mikononi mwa nani mimi? Kwa sababu ukizungumzia timu ambayo ina ubingwa ina ubabe wa kumdufua mtu na kumfukuza kocha papo Yanga. Nikija kwenye mechi ambayo tulicheza na watoto wa Mudi hawa hawa mnamo tarehe 5 nilimdufua 5 tena hiyo mechi walimpa nani Kibu Denis yule, tukamdufua pale 5. Yule nani yule mwenye jina jepesi kama mgogo yule nani yule na kocha wao yule nani yule yule kocha Robert ana jina jepesi kama mgogo, wakamkimbiza usiku ule ule. Alafu unakuja kwenye mechi ambayo tulicheza na nani Belouizdad, tukamdufua 4 mbale, yule kocha nao akamtimua hapo hapo. Sasa tunakwenda mnamo siku ya tarehe 20, nataka nikamfukuzishe yule kocha aliovua kofia juzi baada ya kutoa sare, wakamwacha uwanjani. Kwa hiyo siku ya tarehe 20 akusanya mabegi yake kabisa. Wana watoto wa Mudi katika uvumilivu hawana. Ni wenyewe kwenye mitandao hata mkiingia sasa hivi watoto Mudi anahamasishana. Moja, mechi hiyo anaisusia wanataka wasiende tena, itakuwa unafuu kweli tu. Kwa sababu tutaigeuza kama wiki ya wananchi yeye. Na hivyo wanasema tunakwenda na mwendo wa kizee. Mimi nitakuwa nimeweka mikono na mneno na wacheke watoto wa Mudi jinsi na wao kuwagaragaza.
Hii ya wazee tafsiri yake nini?
Hii ya wazee bwana, unaweka mikono nyuma hivi, alafu mzee sio mpaka kupige kwanza ujue. Mzee anaweza akakuonyesha kidole hata maneno anaweza kukugia laana ujue. Kwa hiyo ndio maana tumegera. Mimi nitakwenda zangu, alafu naweka kidogo na nami natembea kizeezee, alafu naangalia watoto wa Mudi. Kwanza mechi tukimdufua mtoto wa Mudi tunaenda kutangaza ubingwa. Yaani ndio maana nimekwambia nikitoka pande za Majoe nikiwa kama rais wote Tanzania, nitaweka mikono yangu nyuma namna hii, alafu mimi nitaenda, alafu nitaweka kidogo namna. Unajua mzee huaga aenda amenyoka hivi, anaenda kidogo namna hii. Kwamba anafikiria kwamba ili toto la Mudi leo naenda kuliwamba ngapi? 7 au nipige zile 5. Nimekwambia tarehe 20 ni mtoto wa Mudi nakwenda kumgea mateso ndugu zanguni. Na hivyo wanasema wakidufuliwa mechi hiyo wanakwambia wanatembeza kifurufumbi cha mawe kuanzia kwa viongozi mpaka na kocha. Kwa hiyo niwaambie jeshi la polisi, Watu hawa wanaonekana wanavurugu katika nchi yetu, ikiwezekana kwa sababu sisi ndio wenyeji. Watoto wa Mudi wote wawazuie, twende sisi wenyewe, ili tukimwamba Mangungu apate hata unafuu kwenda nyumbani kwake, hata ule kocha apate unafuu. Mimi kwa sababu nimepata taarifa hata alivyodufuliwa na wale nani mashujaa kule, nasikia kilitembea kifurufumbi cha mawe. Halala. Yaani mimi pale nayemuonea huruma ni yule msemaji ame. Kwa sababu akidufuliwa utasema tujipange vizuri mechi ijayo. Wakidufuliwa huku utasikia tujipange. Sasa juzi kuna kauli moja ameitumia pale. Anasema kwa yule mwenye moyo twende, unajua ile kauli ile, unajua jamani moyo mnaiweka vizuri vizuri je. Anasema kwa wale wenye moyo tukutane tarehe 20. Kwa hiyo ina maana kama una moyo una mapupu tu, una moyo. Anakuambia usiende tarehe 20. Maana anajua kwa sababu kiama anachokwenda. Alafu mnaposemaga Simba, ile sio Simba sasa hivi paka jamani. Yaani yule alafu sio wanamsema anasema Simba hanyatiwi. Sio Simba huyu kaka. Huyu Simba mimi natimua hata na kutila mnazi tu kaka. Kama uamini twende ukaona anapompa ngumi za hapa kati. Yaani Jumamosi.
Poa poa.